السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد lisani bijahi khairil anam. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, tuko ndani ya mwezi wa Qur'ani. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda. Mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao kwamba ndani yake imeteremka Qur'ani. Qur'ani ambayo kwamba ni uongofu, hudan linnas, ni uongofu kwa watu, wa bayinatin minal huda, na kuna ubainifu kutokana na uongofu. Ikiwa tuko ndani ya mwezi wa Qur'ani, kila mwezi au kila jambo lina msimu wake. Katika hadithi tuambiwa likulli shahrin rabi', kila mwezi una mavuno yake. Kila mwezi kuna jambo ambalo kwamba ndani yake lavunwa sana au lapatikaniwa kwa wingi. Basi mavuno ya kuivuna Qur'ani ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, au mavuno yanayopatikaniwa ndani ya Ramadhani ni kuivuna Qur'ani kwa wingi. Ni aibu na ni masikitiko ikiwa mwanadamu wa Kiislamu atapitiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha asiweze au ashindwe kusoma japo khitma moja ndani ya mwezi mtukufu kama hunu. Yawezekana, bali itakuwa si urongo kwamba wako baadhi ya Waislamu tangu Ramadhani iandame mpaka kufikia leo mtu akawa hajaushika msahafu wala hajasoma Qur'ani. Ima yuko busy na biashara, yuko busy na kutafuta futari za familia, ambayo pia ni katika kheri mtu kuenda mbio kuitafutia familia yake, ni jihad. Lakini tusisahau Qur'ani ndani ya mwezi wake. Ukiingia mwezi wa mfungo sita, wale wenye mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kila mahali utasikia kwamba kuna sherehe za kusherehekea mazazi ya Mtume. Manake ndiyo mavuno yanayopatikaniwa ndani ya miezi kama hiyo. Basi kama ambavyo kwamba tulikwenda mbio tukasherehekea mazazi ya Mtume katika miezi yake yaliyozawa, pia namna hiyo hiyo tujipinde kadri tuwezavyo, tusiigure Qur'ani, haswa katika mwezi ambao kwamba Qur'ani imeteremka. Katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba Mtume atayashtakia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kushtakia kwamba ummati wake wameigura Qur'ani. Waqala ar-rasulu inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Mtume atasema kwamba hawa jamaa zangu wameifanya Qur'ani ni kitu chenye kugurwa, manake hawana habari nayo, hawaishughulikii. Ni masikitiko makubwa sana ikiwa tutaishi katika hali kama hizi.
Na kwa kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, nimependelea kwa hunu muda mchache tuzungumze machache ambayo kwamba anwani yake nimeipa Fawaidul Qur'an, faida za kitabu kitukufu cha Qur'an. Ni mambo gani ambayo kwamba tuweza kufaidika nayo ndani ya kitabu cha Al-Qur'anul Karim, ambayo Qur'ani wengi walijaribu kuitia illa Qur'ani, lakini kadri walivyojaribu kuitia illa ndiyo kadri wanavyojaribu kuiongezea cheo Qur'ani. Aliyevumbua mambo akajiona ni mvumbuzi, Qur'ani ilimwambia hili jambo limevumbuliwa zamani. Aliyekuwa ni mwanalugha na mjuzi wa Kiarabu, Qur'ani ilimtambuza kwamba yajua zaidi Kiarabu. Wako waliotaka kuitia illa Qur'ani kwa kutunga maneno yao, lakini mwisho yakaonekana maneno hayo hayana hata jalala, ule utukufu wa maneno mazuri pia haina. Ndiye yule mwanamke mmoja aliyejidai kwamba ni mtumi, akaambiwa hakuna mtumi wa kike wala hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad. Mwanamke yule akasema, nyinyi hamjaelewa hadithi ya mtumi. Mtume alisema la nabiyya ba'di, hakuna nabii baada yangu, akipendelea ni nabii wa kiume. Hakusema la nabiyya ba'di, hakuna nabii wa kike. Kwa hiyo manabii wa kike tupo. Kijiita Sajah akadai utume akiwa sehemu za Yaman, na Musailima naye pia akadai utume. Alipokuja kumsikia mwanamke huyu adai utumi, akamtaka kumuoa. Mwanamke huyu alipotakwa kuolewa akasema mahari yake atungiwe sura ya Qur'ani. Musailima akamtungia sura yake, akamwambia inna Allaha khalaqa azwajan faja'ala lahunna furuja fanulijuhunna ilaja wa nukhrijuhunna ikhraja. Maneno amemtungia kama mahari mkewe kwamba sura yako ni hii nimekupa kama mahari yako. Walikuja wengi ambao kwamba walijaribu kutunga maneno wakifananisha kwamba ni Qur'ani, lakini kadri yalivyokuwa yakisomwa hayakuonekana hata na utishi wa Qur'ani. Yule mmoja akaja akatunga akasema alfilu malfilu, akifananisha alqari'atu malqari'a, asema alfilu malfilu, ndovu nini ndovu, lahu khurtumun tawilun wadhanabul wabil, ni mnyama mwenye mkonga mrefu na mkia mfupi. Alipotunga watu wakamuuliza, huyo ndovu ambaye kwamba wamueleza umemuumba wewe mpaka umueleze kwenye sura zako? Mwingine akaja akaeleza Qur'ani akifananisha ile wanaziati gharqa wanashitati nashta, akaanza kusema walmubadhirati badhra, na hapa na wanawake wenye kutupa tembe zao, wazariati zar'a, na hapa na wanawake wenye kupanda mimea. Kisha akasema walhasidati hasda, na hapa na wanawake wenye kuvuna. Kisha wakishavuna asema watahinati tahna, na hapa na wanawake wenye kuponda tembe zao. Baada ya kupondwa zile tembe akasema walajinati ajna, na hapa na wanawake wenye kukanda mikate yao kuikanda. Kisha baada ya kukandwa mikate akasema walkhabizati khubza, na hapa na wanawake wenye kutengeza mikate. Kisha wallaqimati laqma, na hapa na wanawake wenye kukata tonge wakati wa kula. Basi akasema yani asifu kutokea kupandwa mbegu mpaka kuja kutengezwa mikate. Mwenye kuisifu haya maneno asema nkana kwamba ulikuwa waelezewa recipe namna ya kutengeza mikate, yakishatoka shamba yapondwe, yakandwe, tengezwe mikate kisha ule, lakini si Qur'an. Hakuna aliyezungumza maneno yakawa yana utukufu kama namna Qur'ani ilivyo na utukufu. Ndio al-Imam al-Busiri akasema la tusamu ala al-ikthari bisami, haichoshi Qur'ani kadri utakavyoisoma kila siku huichoki.
Qarrat biha ainu qariha faqultu lahu laqad dhafirta bihablillahi fa'tasim. Angalia tangu uzaliwe, labda una miaka 30 sasa, lakini kila ukija katika sala Suratul Fatiha ni ile ile tangu tuzaliwe ndio inaosoma kwenye Qur'ani, kwenye sala tasoma Fatiha kisha na sura nyingine. Wala hakuna siku Waislamu wamekaa wakasema jamani, kuanzia kesho au kesho kutwa basi tabadilisha sala, baada ya Fatiha tusomeni sura nyingine, sababu tumeichoka hii sura. Kila siku yawa ni mzuri, na ukimpata msomaji mzuri waionekana kwamba ni mpya ile Suratul Fatiha. Na huu ndio ushahidi wa Qur'an namna inavyofanya kazi katika nyoyo za waumini. Wakati Sayyidina Umar aliposimama akakataa kwamba mtume hajafa, na akasema nitakayemsikia yosema mtume amekufa atakufa yeye. Amekwenda kama alivyokwenda Sayyidina Musa siku 40 na atarudi kuja kuzikata shingo za wanafiki. Sayyidina Bakar hayupo, alipokuja kumwangalia mtume alayhi salatu wassalam, amwambia Rasulullah, tibta hayyan wa maitan, umekuwa mzuri wakati uko hai na sasa umekufa pia umekuwa mzuri. Kisha akatoka mbele ya watu akaanza kuwaita, akawaambia wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume. Qad khalat min qablihi ar-rusul, kabla yake kumepita mitume wengi sana. Afa in mata au qutil, hivi afe au auawe, inqalabtum ala aqabikum, tarejea nyuma na visigino vyenu. Aya hii Saidina Umar asema wa kaanni lam atlu hadhihi alaya, kana kwamba nilikuwa sijaisoma hii aya. Hapo ndiyo nikashuhudia kwamba mtume ameshatuondokea katika maisha. Yani mara nyingine hii Qur'ani waweza kusomewa ukaonekana kwamba ni mpya, na kila siku Qur'ani hiyo waisikia, na ukipata qari mzuri zaidi wafurahia zaidi wakati wasomewa. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akimwambia Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, nisomee Qur'an. Abdullah ibn Mas'ud amwambia aqra alayka alquran wa alayka unzil, hivi nkusomee Qur'ani wakati hii Qur'ani interemka kwako? Mtume amjibu amwambia inni uhibbu an asma'aha min ghairi, mimi hupenda kuisikia Qur'ani kwa mtu mwingine. Alipita siku moja kwa moja katika masahaba nyumbani kwake yosoma Qur'ani, kawa yamsikiza katika nyumba yake. Alipopatana naye siku ya pili amwambie, nimepita jana nyumbani kwako na kusikia waisoma Qur'ani, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, umpewa nzumari, yani umpewa sauti mzuri katika zile sauti walizopewa ali Daud. Basi hii ndiyo Qur'ani ndugu zangu Waislamu, ambayo ina utamu wake, ina muongozo ndani, ina kila ambacho kwamba mwanadamu yakihitaji katika maisha yake. Bali mara nyingine kuna bwana alifanya mzaha, kaambiwa hii Qur'ani mwatuambia kwamba ina kila kitu ndani, hebu nambie mfuko mmoja wa kilo 2 wa unga ngano watu wa chapati ngapi kwa Qur'ani? Akasema Qur'ani haijaacha kitu bwana, kila kitu imeeleza. Ehe, basi nambie mfuko mmoja wa kilo 2 wa ngano chapati ngapi zatoka? Akamwambia sawa, Qur'ani imetuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua. Tumtafute mkandaji chapati tumuulize kwamba chapati ngapi zatoka katika unga wa kilo 2, atatueleza. Sababu Qur'ani imetuongoza, ikiwa jambo hatulitambui tumtafute anayejua atueleze. Almuhim ndugu zangu, fama fawaidul Qur'an, Qur'ani ndugu zangu ina faida gani kwetu sisi? Kwanza kabisa, qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi ya kwamba inna hadha alqur'ana ma'dabatullah, hii Qur'ani ni chakula kilichoandaliwa kwa mgeni, ni maadaba, lakini ni maadaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni chakula alichokiandaa Mola kwa ajili ya waumini. Fata'allamu min ma'dabatihi, basi jifundisheni katika hili andalio ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameliandaa, mastata'tum, kiasi muwezavyo. Inna hadha, Mtume aeleza asema hii Qur'ani hablullah, ndiyo kamba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Wa huwa an-nurul mubin, nayo ni nuru ya wazi. Washifau nafi', na ndilo pozo lenye kunufaisha. Wa usima man tamassaka bihi, anaishikana na Qur'ani amekingwa. Wanaja man ittaba'ahu, na ameokoka mwenye kuifuata Qur'ani. La fayuqawwamu, Qur'ani haiendi jongo ikanyoshwa, yenyewe tayari imenyooka. Wala yazighu fayusta'tabu, wala Qur'ani haiwezi kumpoteza mtu labda ikalaumika. Qur'ani imeongoka, ina muongozo kikamilifu, imejitosheleza yenyewe bila kingine kwake. Wala tanqusu ajaibuhu, wala maajabu ya Qur'ani hayapungui. Kila kukicha Qur'ani yathibitisha kwamba ina maajabu makubwa ambayo yako mbele ya wakati tuliopo. Sitaki niipige mifano ya maajabu ya Qur'ani, niipige mifano ya faida za Qur'ani, ndugu zangu Waislamu. Faida ya kwanza ya Qur'ani, ndugu zangu, tuambiwa ya kwamba Al-Qur'anu yuhaqqiqu tumanina. Kwanza Qur'ani yathubutisha utulivu. Mtu yoyote mwenye kutaka utulivu katika maisha yake ashikane na Qur'ani, ataupata utulivu wa kikweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yosema kwenye Qur'ani, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, wale ambao kwamba wameamini na nyoyo zao zikatulizana kwa dhikri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna dhikri iliyokuwa kubwa zaidi kama Qur'ani. Basi ili mtu yotaka utulivu ashikane na Qur'ani. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwa dhikri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala nyoyo hutulizana. Qur'ani ndiyo ushindi. Mmoja katika masahaba aliyekuwa shujaa, wamekwenda vitani. Kabla ya vita aja kuona kundi la Waislamu limekaa kwa vuma sauti za Qur'ani kama namna kunavyovuma mvumo wa nyuki wakati wanapita sehemu. Akawaangalia wanaosoma Qur'ani, kila mmoja amekaa mahali yuwasoma Qur'ani, akasema min huna yati alaykumun nasr, kwa namna hii ndiyo nusra itapatikana, kwa sababu hawakukaa mbali na Qur'ani. Qur'ani ndiyo yenye kuleta nusra katika maisha, ndugu zangu Waislamu. Ndio utaona Daulatul Uthmaniyya iliyokuwa Turki imetengenezwa na ikaundwa, waliopigana mpaka wakaiasisi daula kama hii, ikakaa na ikaongoza ulimwengu zaidi ya miaka 800, karne 8 yaongoza hii Daulatul Uthmaniyya. Walipigana waliopigana, na leo zimekuwa ni movie zaoneshwa katika ma TV zetu, watu waona Harimu Sultan, wale masalatina ambao kwamba walikuwa wakiuongoza ulimwengu, kina Artughrul, kina Uthmanul Ghazi, kina Sultan Bayazid na wengi katika masalatina ambao kwamba waliuongoza huu ulimwengu. Daula hii ilipotaka kupenduliwa, Maportuguese walikuwa wakiwatuma wale jawasisi, wachunguzaji, wapelelezi, waingie katika miji ya Waislamu wawaangalie ni kitu gani wako nacho ambacho kimewawezesha wao kusimamisha daula na mpaka leo imesimama. Hawakwenda moja kwa moja kuwapiga na kuiondosha daula. Kwanza walifuatilia nguvu wanaipata wapi hawa Waislamu. Maportuguese walipokuja kuingia Istanbul, wanaangalia namna Waislamu wanavyoishi, wanawakuta Waislamu wako ndani ya miji yao, lakini namna wanavyoishi katika maskani za vijana. Kijana amuuliza mwenzake, kam hafidhta min alquran, ndugu yangu umehifadhi kiasi gani cha Qur'ani wewe? Amwambie nimehifadhi Qur'ani mzima. Wanasoma hizbu kwa kichwa, yule anaanza kusoma na mwingine anaendelea kwa kuhifadhi. Wale Maportuguese walipoona vijana bado katika msimamo wa dini, wakarudi kwa mabwana zao wakasema, bado vijana hatuwezi kuwaingilia kwa sasa na kuwapiga, kwa sababu bado kwenye misimamo ya dini yao. Wamekaa, baada ya muda wakija waona bado Waislamu wako katika hali hizo hizo, wanahifadhi hadith, wanahifadhi Qur'an, wanahifadhi mashairi, kisha wanasomeana na kushindana.
Baada ya miaka 800 walipokuja kuingilia Waislamu, wakiangaliwa zile fikra walizokuwa nazo, ambition zao, muyul, wanaonekana Waislamu sasa tayari washaanza kuingia sehemu wasiotakikana kuweko. Akija muona Muislamu yuko ukutani yualia, una nini? Asema hajaratni ashiqati, mpenzi wangu amenikimbia. Kajua basi sasa Waislamu washaingia katika wimbi la mapenzi, wanaweza kupigwa hawa. Walipigwa kwa miezi miwili mfululizo na daula ikavunjwa. Imebakia ni historia ndani ya Taki kwamba tulikuwa na Daulatul Uthmania zamani miaka 800 ikiongoza. Lakini wakati ikiongoza Waislamu walikuwa wameshikana na Qur'ani. Qur'ani ndiyo nusra, ndugu zangu. Leo sisi hatuitaki nusra kwa Qur'ani. Tunaona nusra yetu iko katika huu utandawazi ulioingia na masala ya kiumagharibi ambayo kwamba tuko nayo. Ukielezwa kwamba Qur'ani yataka hivi, wasema la, huu ni analog, tunataka mambo dijitali sisi. Huu ni uzamani, tunataka mambo ya usasa. Nakumbuka siku moja tumeenda semina, watu wakawa watetea haki za wanawake. Miongoni mwa haki za wanawake zinazotetewa hapo ilikuwa mwanamke hafai kuolewa akiwa underage. Underage wakimaanisha kwamba akiwa chini ya miaka 18, yani kabla hajachukua kitambulisho mwanamke hafai kuolewa. Na anayefanya jambo kama hilo, ambaye kwamba ataozesha binti yake akiwa yuko chini ya miaka 18, huyu amefanya kosa la jinai kiserikali. Na ikawa wako baadhi ya kina mama wa Kiislamu wanalishajiisha hili jambo, hawagundui kwamba kwa kulishajiisha na kulipa nguvu hili jambo, kiupande fulani wanautia ila mpaka Uislamu. Binti akishakuwa ni baligh, katika haki zake akiwa yataka kuolewa, Uislamu watuambia hafai kurudishwa nyuma, kwa sababu ikiwa yule binti ameamua kutaka kuolewa na tukamwambia kwamba wewe uko under age hufai kuolewa, atakitafuta kile ambacho kwamba kiko ndani ya ndoa nje ya ndoa. Kwa hiyo ili kukinga lile suala la kupatikaniwa kinachopatikaniwa ndani ya ndoa, akitafute kabla hajaingia ndani ya ndoa, ni bora aingizwe ndani ya ndoa ili akipate lile litakalo kwa halali, asiyo atafanya madhambi. Sasa Waislamu wakawa wanapiga makofi, naam, ni haki lazima zipiganiwe, binti hafai kuolewa akiwa ni mdogo, anayemwozesha binti ni mdogo amefanya dhulma. Mtume alayhi salatu wassalam alimuona na Aisha akiwa na miaka midogo sana. Je, alikuwa mtume amemdhulumu na Aisha kwa kumuoa kule? Unapokuja kusema kwamba anayeoa umri mdogo kwa mtizamo wao kwamba amedhulumu, itakuwa tumejisema kwamba sisi dini yetu iliwahi kudhulumu siku za nyuma. Basi Qur'ani, ndugu zangu, ndiyo mwongozo. Qur'ani ndiyo yenye utulivu katika maisha yetu. Qur'ani ndiyo pozo. Katika miongoni mwa faida za Qur'ani, Qur'ani ndiyo pozo. Ima pozo yao wenyewe Qur'ani kuisoma au kutafuta pozo lililotajwa na Qur'ani. Wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma, na tuteremsha sisi katika Qur'ani ambayo kwamba ni pozo na ni rahma lilmu'minina, kwa waumini, wala yazidu dhalimina illa khasara. Qur'ani ndiyo pozo. Yule sahaba alikuja mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam, amwambia ya Rasulullah, ndugu yangu yuaumwa na tumbo. Akamwambia isqihi asala, nenda akamnushia asali. Yule bwana akatoka kenda nyumbani akampa ndugu yake asali. Akimpa asali ndiyo tumbo limezidi. Mwambia Rasulullah, akarudi kwa Mtume, tumbo la ndugu yangu limezidi. Amwambia isqihi asala, kampe asali. Akarudi akamnywesha asali mara ya pili, bado tumbo ndo lazidi kuuma. Akarudi tena, ya Rasulullah, ndugu yangu tumbo limemzidia. Kila akienda Mtume amwambia nini? Isqihi asala. Aliporudi mara ya tatu au mara ya nne akamwambia isqihi asala, nenda kamnushwe asali ndugu yako. Sadaqa Allahu, Mwenyezi Mungu amesema kweli. Wa kadhaba batnu akhik, na tumbo la ndugu yako ni rongo. Mkweli ni Mwenyezi Mungu. Asali ni pozo. Mwenyezi Mungu amewapa ilhamu hawa nyuki, Watengeze nyumba zao katika mashimo, katika majumba, wa mimma yaarishun. Thumma kuli min kulli thamarat wasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifa. Kuleni kila matunda, kutatoa katika matumbo yao vinywaji ambavyo kwamba viko tofauti tofauti. Ndani ya vinywaji hivyo ambavyo kwamba ni asali, ndani kuna pozo. Mtume amwambia nenda akamnywishe asali ndugu yako. Mwenyezi Mungu amesema kweli kwamba asali ni pozo, tumbo la ndugu yako ndio rongo. Akaenda akamnywisha asali mara 4 na tumbo lake likapoa. Kumbe ndio lilikuwa lasafishika, latoa ule uchafu uliokuweko, lajiweka sawa tumbo lake. Na wenye siha watuambia idha intadhama albatnu intadhama aljismu kullu, hili tumbo lako likiwa na nidhamu, basi mwili mzima unakuwa na nidhamu. Na tumbo lako likikosa nidhamu, basi mwili mzima pia utakosa nidhamu. Ndio tukaambiwa katika hadithi, ma mala ibnu adama wi'aan sharran min batnihi, hajajazapo mwanadamu kiungo kiovu katika mwili wake zaidi ya kulijaza tumbo lake. Manake vitu viwili katika maisha vamaliza senti zetu: mahali tunapoishi, kulipa hizi rent za manyumba, na kula kwetu kwa siku, kwa maliza senti zetu. Nguo yako yawezekana hizi nguo tulizovaa labda hatukuzinunua jana na juzi, za mwaka juzi, lakini tunavaa mpaka leo. Lakini hebu niambie, wali uliokula juzi waweza ukaula leo? Ushakuisha, wala hujui ulipopelekwa. Basi tumbo lako ndugu yangu Muislamu ndiyo kiungo kibovu ambacho Mtume asema mwanadamu yukiendea mbio kukijaza. Bihasbi ibni adama luqaimatun yuqimna sulbahu, Mtume asema kiasi cha mwanadamu ni vijitonge tu ambacho vitamuenua uti wake wa mgongo aweze kutembea. Fa in kana la mahala, Mtume asema ikiwa hana namna ela mpaka ale kwa kiasi anachotaka, basi fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi. Thuluthi moja aifanye ya chakula, thuluthi moja aifanye ya kinywaji, thuluthi moja aiyate iwe ya kupumulia. Ela sisi sasa ile thuluthi ya chakula tutatia chakula, ile thuluthi ya kinywaji tutatia chakula, na ile thuluthi ya pumzi pia tutatia chakula. Mtu anakuja katika salatu tarawih, atasaraka mbili, nyuma kule alale, asubiri dua ya mwisho ende zake msikitini. Nyumbani anajulikana toka msikitini kuswali salatu tarawih, kumbe alikuja akasinzia akalala. Aliamshwa wakati msikiti wataka kufungwa, tutakufunga msikiti twende zetu, ndo tarawih imekwisha. Nini? Hakufuata ule utaratibu ambao kwamba Uislamu wampangia katika pozo lake na la lishe lake, kwa sababu asilimia kubwa ya maradhi ya mwanadamu yatokana na lishe lake yeye mwenyewe. Ndio yule mmoja katika matabibu wa kizungu akasema, mimi nawashangaa Waislamu leo wanakuwa na maradhi wakati mtume wao alikuwa ashawapa mwongozo wa kuepukana na maradhi. Mwongozo gani? Mtume wao alishawaambia kwamba nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi ni watu hatuli mpaka tushikwe na njaa, wa idha akalna la nashba'u, na hata tukila pia huwa hatushibi. Lakini leo sisi twashiba excess, yani kwa kuwa hatukula breakfast, hatukupata lunch. Sasa ule wakati wa sapa ule twazichanganya, breakfast waileta, lunch waileta, na sapa waileta, wachanganya zile lishe zako tatu wazipata kwa siku. Usemi kwamba nilikosa breakfast lazima niipate, na lunch lazima niipate, na sapa yangu lazima niipate. Au ukabadilisha system kwamba lazima baada ya magharibi upate breakfast, saa 6 za usiku lazima upate lunch yako ile uliyoikosa mchana, na kisha upate daku ambao kwamba ni sapa yako, umeregesha tu wakati kinyume nyume. Almuhim ndugu zangu, Qur'ani ni pozo, Qur'ani ni dawa. Ima kwa kumsomea mtu, watu walikwenda wakamtoa mtu jini, wakamtoa mtu maradhi kwa kumsomea suratul Fatiha, na wakaja mbele ya Mtume alayhi salatu wasalamu wakawa wamepewa mbuzi kama sadaka ya yule aliyesomewa, akapeana mbuzi. Qur'ani ndugu zangu ndiyo pozo la kila maradhi ambayo kwamba leo tuko nayo. Qur'ani ndugu zangu, miongoni mwa faida zake ndiyo ambayo kwamba yaleta rahma kwetu sisi viumbe. Hii Qur'ani kadri inavyoepukwa kutosomwa ndiyo kadri rahma yatukosa sisi. Kadri tunavyojibidiisha kuisoma Qur'ani na kuifanyia kazi ndiyo kadri twaikurubisha rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Mwenyezi Mungu yasema, wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun.
Inaposomwa kwenu Qur'ani isikilizeni na mupulike. Mkishapulika nini kitapatikana? La'allakum turhamun, ili mpate rahma, mpate kurehemewa. Ule wakati Qur'ani yasomwa ukaweza kukaa ukasikiliza, au ukaweza kuisoma mwenyewe Qur'ani. Kitendo kama hicho cha kuteremshia rahma kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, nuzulu rahma, ili ipatikaniwe kuteremka rahma ni tujipambe kuisoma na kuifanyia kazi Qur'ani katika faida zake. Qur'ani ndio ambayo kwamba yampa mtu thawabu, husulu thawabu. Mtu kuipata thawabu ni kusoma Qur'ani au kuifanyia kazi Qur'ani. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, man istama'a ila ayatin min kitabillah, yoyote mwenye kusikiliza aya moja kutoka kwenye kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kutiba lahu hasanatun mudha'afa, huandikiwa mema au jema ambalo kwamba linanyongeza. Wa man talaha, na yoyote mwenye kukisoma kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kanat lahu nuran yawm alqiyama, atakuwa na nuru siku ya Kiyama. Ili uipate nuru siku ya Kiyama, isome Qur'an, na ili upate thawabu nyingi, isome Qur'an. Katika hadithi tumeambiwa ile harufu moja ya Qur'ani ina thawabu 10. Kisha Mtume akasema, la aqulu alif lam mim harfun, sikwambii kwamba ile alif lam mim ni harfun yote ni moja, la, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Alifu ni harufu mbali, lamu ni harufu mbali na mimu ni harufu mbali. Zote ukizisoma umejipatilia thawabu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ili kupata thawabu, ndugu zangu, tuzidisheni kuisoma Qur'ani, haswa haswa ndani ya mwezi wake huu wa Ramadhani ambao kwamba umeteremka Qur'ani ndani yake. Faida nyingine ndugu zangu, husulul hidayah, uongofu wapatikaniwa kwenye Qur'ani. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu yuasema kwenye Qur'ani, fabashir ibadi, wape bishara njema waja wangu, alladhina yastami'una alqawla, wale ambao kwamba hulisikiliza neno, fayattabi'una ahsana, kisha wakafuata lile zuri lake zaidi. Ulaika alladhina hadahumullah, hao ndio ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaongoza. Wa ulaika hum ulul albab, na hao ndio wenye akili za kisawasawa. Bashir ibadi, fabashir, wape bishara njema. Bishara yenyewe njema ni ipi? Ni ile ya kusikiliza na kufuata. Ukaisikiliza Qur'ani na ukafuata mazuri ya Qur'ani, ukaongoka na yale ya Qur'ani, wapata uongofu na umefaidika na Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani ndiyo ambayo kwamba katika faida zake ziyadatul khashya, kuzidisha mtu kule kumuogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka khashya, ile khaufu ambayo kwamba tuitafuta kumuogopa Mola, zidisha kuisoma Qur'ani, utapata khashya, utapata khauf, itakuongezea taqwa. Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu yasema, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli. Innama harfu hasrin wa qasr, manake hakuna sifa iliyokuwa kubwa ya waumini ila hii ambayo kwamba alladhina idha dhukira Allah, wale ambao kwamba anapotajwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao huingiwa na hofu, huingiwa na mabaiko. Hao ndio wenye sifa kweli ya iman. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wanaposomewa kwa wao aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala, zadatuhum imana, huwazidishia wao imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na juu ya Mola wao wanategemea. Je, ukisomewa Qur'ani wewe wahisi vipi nafsi yako? Wako baadhi ya watu wakisikia Qur'ani waambie, watulia fujo bwana, takulala mimi. Si mmoja si wawili, na ni Muislamu ambaye kwamba anzaliwa ndani ya Uislamu, si kwamba Muislamu aloslimu, la, Uislamu wake ni talaqi ya aba na aba, mababu na mababa waliokuwa Waislamu, yeye akaupata huko ndani ya family Uislamu. Lakini aweza wakati mtu amsomea Qur'ani baada salati alfajri, kama ameswali pia, amsikia mtu asoma Qur'ani, bwana taratibu Sheikh, takulala sisi, fujo fujo zako huko, au zima tabu, nitakulala sisi. Mwanzako anwasha tata kusoma Qur'ani, wewe umwambia zima tabu, nitakulala bwana.
Yani hatuna hata ile hofu kwamba anachokisoma huyu si novel, hasomi notes zake za shule, asoma Qur'ani huyu. Angalau wewe ndio kwa utoke ukatafute mahali ulale, lakini kumbe ni wewe ndio uzimiwe taa, yeye atafute mahali kwengine. Basi wenye imani wale ambao kwamba wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, wanaposomewa zile aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala, zadatuhum imana, imani yao huzidi, wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wakategemea. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani hii ina faida kubwa sana na ina faida nyingi sana. Wako ambao kwamba Qur'ani iliwafikisha mahali wakawa hawazungumzi lolote isipokuwa ni neno la Qur'ani. Kumalizia na kisa kidogo ndugu zangu, ili nikate darasa langu. Abdullah al-Wasiti aliingia Makka akienda kufanya haji. Akifika muona mwanamke, yule mwanamke alikuwa hazungumzi isipokuwa kwa aya ya Qur'an. Anachokizungumza ni aya. Yeye hakuamini kwamba kuna mwanamke aweza kuzungumza kwa aya za Qur'ani. Alipokuja kushuhudia yuko ndani ya Maka, akamsongelea yule mwanamke akamwambia, assalamu alayki ya amatallah, amani juu yako, salamu kama namna tunavyomkuana. Yule mwanamke akamwambia, salamu qawlan min rabbir rahim. Hakumwambia wa alaikumus salam. Anachokizungumza ni aya ya Qur'ani, salamu qawlan min rabbir rahim. Akamwambia, ma ismuki, jina lako mamangu nani au dadangu nani jina lako? Akamwambia, wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhu, kwa aya. Akamwambia, mbona mimi nakuzungumzisha mazungumzo ya kawaida, lakini wewe ukizungumza ni kwa aya. Kwa nini usinizungumzie hivi ninavyokuzungumzisha? Akamwambia, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, kinachozungumzwa chochote mwanadamu anachokizungumza chaorodheshwa. Kwa hiyo mimi nitaka niorodheshewe Qur'ani kwangu. Akamuuliza, hal tarkabina ila naqati, utapanda ngamia wangu? Manake mimi pia naelekea hiyo hiyo sehemu unaokwenda, utapanda ngamia wangu nikupe lift kwa sura za leo. Akamwambia, wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim, hakuna khairi mnifanyayo isipokuwa Mwenyezi Mungu yuwajua. Abdullah al-Wasiti akampandisha. Mwafika mbele kidogo, Abdullah al-Wasiti akatoa chakula yuwala, akamwambia tafadhali ila ta'am, kula bwana. Akamwambia inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi nimefunga leo lakini kwa aya ya Qur'an. Akamwambia laqad ubiha lana alfitru fi safar, tukiwa safarini tumehalalishiwa sisi kula, mbona wajipa dhiki? Akamwambia wa antasumu khairul lakum, tukifunga ni bora, lakini hata kama tumepewa hiyo nafasi ya kufungua, lakini tukifunga ni bora zaidi. Wakapanda ngamia wao wakaendelea safari. Akamuuliza hal anti mutazawija, umeolewa wewe ama bado ni bachelor? Akamwambia usiulize mambo, la tasalu an ashiyaa in tubda lakum tasu'ukum. Akanyamaza. Sasa wakati yuendeshe mbio ile ngamia na ule mama, ilikuwa ile safari ya kwenda mbio haiwezi, akamwambia waqsid fi mashik, unapokwenda pole pole. Abdullah al-Wasiti akawa yuimba mashairi yake kwa sauti kubwa, na huku amepeleka pole pole ngamia. Akamwambia waghdhudh min sautik inna ankara al-aswat la sautu al-hamir, sauti yako iweke chini. Wakaenda. Abdullah al-Wasiti yasema, mimi nilitaka nikifika nyumbani nimuone atawatumaje watoto wake iftari, atawaita vipi, yani hiyo namna hiyo. Alimuuliza manake, una watoto wewe? Akamwambia wadhkur fil kitabi Idris, mimi na mtoto wa Idris. Wadhkur fil kitabi Musa, na mtoto wa Musa. Wadhkur abdana Ayuba dhal aidi, na mtoto wa Ayub. Yani akamjibu kwa Qur'ani kwamba watoto wangu majina yao ni haya. Walipofika nyumbani pale, mama yule akatoa senti kuwapa watoto wake, kuwatuma markiti kwenda kununua vitu vya iftari. Akawaita majina yao. Walipofika akamwambia, ib'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina Falyanzur ayuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu waliyatalattaf wala yush'iranna bikum ahada. Na watoto walikuwa wajua lugha za mama yao. Wajua hii aya tumepewa, lakini lengo lake tutatumwa sokoni sisi tukaangalie angalie vitu na tuwe makini njiani. Wakaenda kanua iftari, wakaleta wakapika. Basi Abdullah al-Wasiti asema baada ya kufuturu yule mama nikamuona ghafla ambadilika uso wake, umekuwa mwekundu. Akamuuliza, nini, una nini? Akamwambia, wajaa sakaratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Ninavyohisi saa hii mimi naona nikana kwamba ni kilevi cha kifo cha niingilia sasa, nafa. Abdullah al-Wasiti asema yule mama akakata roho. Usiku nilipolala nikamuota yule mama usingizini. Nilipomuota usingizini nikamuuliza, aina makanuki inda Allah, huko ulikokwenda umpata sehemu gani wewe? Uko peponi ama uko wapi? Akamwambia, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Huku wenye kumcha Mola mbele zao ni pepo tu, hakuna kingine. Hakuna wanachokipata wachaji Mola isipokuwa ni pepo. Huku niko peponi. Nini kilichomfikisha? Amejipamba na Qur'ani, ndugu zangu Waislamu. Amefaidika na Qur'anul Karim. Mimi na wewe tumefaidika na nini na Qur'ani tangu mwezi wa Qur'ani uingie? Kipi tulichofaidika nacho tangu mwezi wa Ramadhani uandame na ndani yake Qur'ani imeteremka? Je, twaisoma Qur'ani? Je, tumeongoka na Qur'ani? Je, tumefaidika na Qur'ani? Na Aisha alipoulizwa kaifa kana Rasulullah, mtume alikuwa vipi? Na Aisha hakuwajibu mengi, alisema kana Qur'anan yamshi baina nnas, mtume alikuwa ni Qur'ani inayotembea. Manake muongozo wote wa Qur'ani utaupata kwa bwana mtume alayhi salatu wassalam. Basi na sisi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kielelezo chema kwetu sisi ni mtume, na mtume alikuwa ni Qur'ani inayotembea. Ili na sisi tuwe kielelezo chema kiukweli ni mtume, ni tuwe ni Qur'ani zinazotembea kati ya watu. Zile tabia njema zote za Qur'ani zikutikane katika nafsi zetu, na zile tabia mbovu ambazo Qur'ani imezikemea zisionekane katika maisha yetu. Yule kijana wa university alimtaka msichana ambaye si Muislamu kumuoa. Akamwambia, mimi nakupenda, nitakuoa, lakini siwezi kukuoa ukiwa uko ndani ya hiyo dini mpaka uje huku. Yule msichana akamwambia, mimi sijakataa kuslimu, lakini naomba unipe vitabu vya Kiislamu nianze kuusoma huo Uislamu unaoniita. Akamtafutia vitabu kadhaa akampelekea. Yule msichana akasoma vile vitabu vya Kiislamu na akaathirika na dini mpaka akaslimu. Lakini baada ya kuslimu alimwambia yule kijana, sikutaki. Kwa nini? Asema naam, Uislamu niliousoma kwenye vitabu vya Kiislamu sio Uislamu unaoona kwako. Huu Uislamu huko kivingine na wewe nawe uko kivingine kabisa. Kwa hiyo wewe siye Muislamu ninayekutaka. Nitaolewa na Muislamu kweli, lakini sio wewe. Na leo ndio tuko hapa katika maafa Waislamu. Uislamu na sisi shatana mabainana, uko mbali mbali. Muislamu kwa wengine na Uislamu uko kwengine, ambayo ilikuwa itakikaniwa mtu akimuona Muislamu auone Uislamu kwake, lakini leo ataonekana Muislamu lakini Uislamu hauonekani kwake. Maafa makubwa tuliokuwa nao zama zetu, ndugu zangu Waislamu. Basi kwa haya mengi au kwa haya machache, tuwe tutafaidika na hizi faida za Qur'ani na tuifanyie kazi Qur'ani ili tupate uongofu na uongozi wa Qur'ani. Kwa haya mengi, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.